Na mtazamaji, ni kwamba awamu ya pili ya upasuaji wa maiti ya wafu wa Shakahola imeanza hii leo. Mwili mmoja ulikuwa na majeraha kichwani, mingine ikibainika kuwa ya waathiriwa waliokufa njaa. Mtazamaji, mpasuaji wa serikali Bwana Johansen Oduor hata hivyo amebainisha kwamba viungo vyote vya miili vipo wala hakuna vilivyopotea. Kevin Mutai pia anatueleza kuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki anasema bado kuna makaburi zaidi ya halaiki huko Shakahola.
Kati ya miili 129 ni 15 pekee imefanyiwa uchunguzi.
4 were males, 11 were female. Adults were 12, 3 were children. The persons who were decomposed severely were 11.
Hata hivyo, idadi ya wafu imeongezeka hadi 241 baada ya mfuasi mmoja aliyeokolewa kufariki akiwa hospitalini. Inasemekana aliendelea na mfungo licha ya kulazimishwa kula, huku miili zaidi ikipatikana mwituni.
Search and rescue team stumbled on 5 skeletons on 2 different days, and they have already been recovered up and are part of the human remains that will be the subject of post-mortem examination.
We've not seen any person with a missing body organs. All of them had their organs intact.
Immediately after this exercise is completed, we will resume the exhumation of more bodies.
Waziri Kindiki pia alizuru maeneo tofauti kichakani Chakama na kufanya kikao na maafisa wanaoendelea na operesheni ya uokoaji. Maafisa zaidi wameongezewa huku teknolojia ikiwemo matumizi ya satelaiti, drone miongoni mwa mengine ikiongezewa ili kurahisisha kazi.
All what we know is that we have more graves. That is the briefing I have. We have about close to 10 mass graves. We don't know the contents, but we believe there could be more, and we are not leaving anything to chance.
Kafyu pia imeongezwa kwa siku 30 zaidi, serikali ikiwapiga wanasiasa marufuku dhidi ya kuingia maeneo hayo ya tukio. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Kilifi.